Hakuna ila ni Mungu mmoja, so shirika, alotuumbia mbingu na viumbe kadhalika. Pia twaona mawingu dunia yakizunguka. Alhamdulillahi, sifa njema ni za Mungu.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Mpenzi msikilizaji wa kipindi chetu cha historia ya wanajumuiya wa Kusini pamoja na jamati zake, leo tupo na mgeni wetu maksusi Bwana Khalid bin Masinda. Khalid bin Masinda ni miongoni mwa wanajamati wa muda mrefu katika jamati hii ya Mpopo, naye pia anayo mengi ya kutueleza aliyokabiliana nayo, aliyokutana nayo wakati wa kujiunga na jumuiya hii ya Waislamu wa Ahmadiyya. Pasina kuchelea muda, labda nimkaribishe mgeni wetu na kisha tumpe nafasi ya kuweza kujieleza. Bwana Khalid bin Masinda, karibu sana katika kipindi chetu hiki na tunakukaribisha uweze kutueleza awalau historia yako.
Mimi naitwa Khalid Masinda, nimezaliwa mwaka 1947 katika kijiji hiki cha Mpopo. Kuhusu jumuiya hii nilianza kuifahamu mwaka 1960 nilipokuwa mdogo, kutokana na wazee waliokuwa Wahamadia hapa, hususani Mzee Chilumba, Mzee Mitawa na wenzake, jinsi walivyokuwa wanapata changamoto na jamii ya maeneo haya ya Lulindi kwa ujumla. Hapo nilishuhudia kwamba kuna upinzani kati ya kundi na kundi. Mashehe na walimu wa maeneo haya walikuwa wanashawishi jamii kuhakikisha hawa Wahamadia wanatengwa na kunyanyaswa, jambo ambalo tulikuwa tunaliona kwa macho. Hata wacheza ngoma walikuwa wanaimba nyimbo zao za kejeli kuwakejeli hawa wanajumuiya. Labda nisahau kidogo, lakini kulikuwepo na mkutano Lulindi kwa Shekhe Dali. Mtu mmoja alikuwa anaitwa Shekhe Dali. Huko aliitwa Mzee Mohamed Hamisi Chilumba kama mwalimu wa jumuiya hii kwenda kuhojiwa. Ni mahala ambapo watu walijaa sana, wakawa wamemsuta, lakini katika utetezi wa kuitetea jumuiya, baadhi ya watu katika kushindwa hoja zake wakaanza kupiga mayowe, kelele, hali iliyopelekea karibu apigwe, ila tu kwa msaada wa Mwenyezi Mungu na ndugu zake waliekaa imara kama vile akina Mauridi walisimama imara na kumsaidia hadi walipotoka pale akawa salama. Hizo ndizo changamoto ambazo mimi nilikuwa nimezishuhudia hapo nyuma. Lakini kufika mwaka 1986 hivi nilijiuliza mimi kwa nini nisijue kusoma Qur'ani. Basi kwa kuwa Mzee Chilumba mimi ni mtu wa karibu, ni mtoto wake katika jamii ya kwa baba yake, nilikwenda kumwomba nijiunge kujifunza, akanipokea, akawa ananifunza Qur'ani. Bahati nzuri nimejiendeleza mpaka nimejua kwa kiasi fulani hadi sasa, angalau kale kajuzuama na bahatisha bahatisha kukaelewa. Hii ilinipa faraja. Lakini kufikia Mwaka 1996 nikasema kwa nini nisiwe katika kundi hili ambalo sasa hivi nimeshuhudia ukweli. Basi nikatoa maamuzi kujiunga na jumuiya kwa kujaza bayati, nikikiri kwamba jumuiya hii ndio haswa jumuiya ya Mwenyezi Mungu na si kingine chochote kile tena. Kwa hiyo kutoka hapo moyo wangu umefarijika sana na nimejikuta katika raha, na namuomba Mwenyezi Mungu atakaponifisha basi akaniweke sehemu mzuri zaidi kutokana na hili. Naona hayo ni maelezo mafupi machache kwangu mimi, ingawa kulikuwa na changamoto kidogo.
Tunaendelea na historia ya wanajamati wa Kusini tukiwepo na mgeni wetu Bwana Khalid bin Masinda. Historia yake imeangazia katika swala zima la namna alivyoweza kuipata jamati na historia ikigusia kwamba alianza kuona maisha ya mzee Chilumba ambaye ndiyo muasisi wa jamati ya hapa Mpopo, na amezungumzia kisa kimoja ambacho kilipelekea pale Lulindi aliitwa na waliposhindwa kwa hoja wakamletea vitisho, lakini akawa imara na Allah akamsaidia. Badala ya hapo Bwana Masinda yeye akafikia pahala akaanza kujifunza Qur'ani kwa mzee Chilumba na kisha akafanya maamuzi ya kujiunga na jumuiya hii ya Waislamu wa Ahmadiyya. Nikirejea tena kwake yeye niendelee kumuuliza ya kwamba je, baada ya kujiunga na jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya ni mambo yapi ambayo kimsingi ulikutana nayo wewe kama wewe binafsi? Kisa gani ambacho au jambo gani ambalo kimsingi unakumbuka liliweza kukuletea shida baada tu ya kujiunga na jumuiya hii ya Waislamu wa Ahmadiyya?
Mimi binafsi sijapata changamoto kuhusu kujiunga na jumuiya hii. Kwanza wazazi wangu ilikuwa wamesha fariki wote nyuma kabla. Alafu ndugu zangu hawakunipa changamoto yoyote, ila walikuwepo wachache marafiki zangu ambao nilikuwa naongea nao, wapenzi ambao tulikuwa tunakula nao mahitima na shughuli, walinilaumu, muone huyu, muone huyu. Kwa hiyo mimi sikufikiria kama ni changamoto inayoweza kunitisha. Jambo lingine ambalo kubwa lililonifurahisha ni kwamba jumuiya ina msimamo. Jumuiya ina sheria na taratibu zake. Jumuiya ina uongozi thabiti. Kinachoonekana kinafanyika Dar es Salaam, ukienda Mtwara ni hicho hicho, ukienda Uganda ni hicho hicho, ukienda mahala popote Mpopo, sijui Mpwahia, taratibu zake ni hizo hizo, hazipishani sawasawa na madhehebu mengine. Hilo jambo nimelifurahia sana sana, na nimekiri kwamba kweli hii jumuiya ni ya Mwenyezi Mungu. Halafu jingine ni kwamba jumuiya zingine hazina makhalifa, lakini ni hii tu peke yake ina khalifa. Mimi nimejiunga na khalifa wanne kwa kweli. Sasa hivi niliye naye ni watano, lakini utaratibu wa uongozi ni ule ule, hauna mabadiliko. Kwa hiyo hii inaleta raha sana, na nitaendelea kuwa na raha sana katika jumuiya hii mpaka Mwenyezi Mungu anifishe. Ya kuyazungumzia katika jumuiya ni mengi mengi, yanaweza yakachukua hata masaa zaidi ya 12, lakini tunachukua yale ambayo ni ya kimsingi. Ila nimuombe tu Mwenyezi Mungu alete ujazo wa watu katika jumuiya hii kuitambua, wale ambao mimi nimewaacha nyuma wajikute pia na wao, kwa nini wawe hivyo? Basi Waje hapa mahala pa ukweli.
Naam, shukran sana. Tunaendelea na kipindi chetu na mgeni wetu wa leo Bwana Khalid bin Masinda. Tunashukuru kwa historia na maelezo mazuri ya kina unayoyaeleza kuhusu namna maisha yako yanavyotembea katika duara zima la jumuiya hii ya Waislamu wa Ahmadiyya. Ni jambo gani ambalo katika maisha yako kwa mfano umewahi kuliona aidha kwenye jalsa zetu, kwenye mikutano yetu mbalimbali, ambayo vitu hivyo ingekuwa ni muhali sana kuviona nje ya jumuiya, ambavyo wewe unakumbuka umeviona na vikakupa hali fulani ya kuvifurahia au vya kuvishangaa, ni vitu gani ambavyo unaweza kuvikumbuka?
Binafsi sijawahi kufika kwenye mikutano mikubwa ya jumuiya, lakini nasoma magazeti Mapenzi ya Mungu, mikutano midogo midogo kwenye makongamano humu nahudhuria. Kwa kweli nafarijika sana yaliyomo magazetini ambayo yanatolewa maelezo na maeneo mbalimbali. Nakiri kabisa kwamba jumuiya hii ni jumuiya ya Mwenyezi Mungu, imepanuka vizuri na ina msimamo. Na ninapokutana na jamii wenzangu, wanajumuiya wenzangu mahala popote pale, upendo unakuwa ni kitu kikubwa sana sana, na ndiyo kiungo cha jumuiya. Kila mwanajumuiya ninapokutana, sawa kabisa na kukutana na baba na mama, jinsi upendo ulivyokuwa mzuri. Na kama sio upendano, si leo tungefika wapi? Lakini kitu hiki upendo kinaimarisha sana jumuiya yetu. Kwa wale ambao wanapata bahati kwenda kwenye mikutano mikubwa Dar es Salaam, Mtwara, Masasi, wanaporudi wanatusimulia mambo mazuri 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 kupita kiasi, na bado tutafarijika na hilo. Na kwa kweli viongozi wetu hamu haiishi kuwaona na kuwasikiliza, hamu haiishi. Unatamani siku zote shehe akae miguuni pako uongee naye, mwalimu unatamani siku zote alale ndani yako uonge, uwe unaongea naye, lakini ni kwa sababu ya kazi, basi inatokea siku mnakutana, ni raha tu kiasi kwamba maeneo mengine hayo hayapo. Na naomba niseme kwamba muda wangu niliyoutumia katika jumuiya zingine ni mwingi, naweza nikasema nimekula hasara, lakini kwa kipande hiki kifupi ambacho nipo ndani ya jumuiya kimefuta yale yote ambayo mimi nilikuwa nayo bado sijayaelewa huko nyuma, na ninaomba Mwenyezi Mungu anizidishie kunipa mwanga. Natoa wito kwa wale waliobakia, nao waje wafaidike uhondo kama huu, na sio tu hapa duniani, hata mbele ya Mwenyezi Mungu huko kesho, naye tukafike mahala tukakutane na shahidi wetu. Hapo nanzungumzia Saidina Ahmad alayhi salam. Bila ya yeye kwetu sisi si chochote. Kwa hiyo kwa mimi binafsi jumuiya hii nimeikubali 100 kwa 100.
MZEE Khalid Masinda, kwa kuwa ni mmoja kati ya wageni wetu katika shaksia ya kipindi chetu hiki maksusi cha historia ya wanajamati wa Kusini. Tunashukuru sana na Allah akufanyie wepesi na azidi kukuimarisha.
Amin.
Mwishilizo wa kipindi chetu hiki ndio mwanzo wa kipindi chetu kinachofika. Leo tulikuwa na mgeni wetu ndugu Khalid Masinda. Moja kati ya jambo maksusi ambayo ameligusia ni ule umoja wa wanajumuiya ambao nje wanajumuiya haupatikanike, kama vile ambavyo Allah anasema Watakhsabuhum jami'an wa qulubahum shattan, kwamba wengineo wanajihesabu kuwa ni wamoja, lakini nyoyo zao ziko tofauti. Lakini katika jumuiya tuna umoja usiokuwa wa kawaida, na umoja huu haupatikaniki isipokuwa kwa maunganisho maksus kabisa ya nidhamu ya ukhalifa, na ukhalifa haupo isipokuwa ndani ya jumuiya hii, na hilo ndio jambo ambalo kimsingi tunajivunia sisi, bila kuangalia rangi zetu, bila kuangalia makabila yetu, tunakuwa ni mwili mmoja na tunakuwa ni watoto tuliojengwa katika misingi aina moja kutokana na Hadhrat Ahmad alayhi salatu wasalam kupitia nidhamu hii ya ukhalifa. Tunasema tunashukuru sana na tuna la ziada kupitia kipindi chetu hiki cha leo. Na mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki cha historia ya wanajamaati wa Kusini, tunasema tunafikia mwisho kwa hatua hii. Wa akhir dawana alhamdulillahi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.